Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kuishukuru Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Timotheo Mnzava mbunge, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Najma Muntaza Giga na wajumbe wote. Tunawashukuru sana kwa usimamizi wao, ushauri na maelekezo yao, na hakika tutazingatia katika utendaji wa kazi zetu. Mheshimiwa Spika, Bunge lako mwaka 1995 lilitunga sheria sura namba 398. Sheria hii imeainisha kiongozi ni kiongozi mwenyewe, mke au mume wake na watoto chini ya miaka 18. Mheshimiwa Spika, niruhusu nitumie fursa hii kuishukuru sana familia yangu, hasa mke wangu Bi Mariam Bakari Silaha kwa matunzo yake. Mheshimiwa Spika, kazi hii inachukua muda mrefu, kule nyumbani hatuonekani. Bibi huyu wa Kitanga hodari, malezi ya mtoto Simba yako vizuri, utulivu wa waziri uko vizuri, mambo ya huduma zote yako sawa. Kazi ya ardhi, Mheshimiwa Spika, ni ngumu. Utoke kwenye mgogoro wa ardhi usiku saa 5 ukutane na mgogoro wa mwanamke nyumbani, utatembea unaongea mwenyewe kama chizi. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana na Mwenyezi Mungu amjalie na aendelee kuniombea dua njema. Mheshimiwa Spika, nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kwani kimenilea toka ngazi ya tawi, jumuiya ya umoja wa vijana. Leo nimesimama hapa kama zao la chama hiki. Naomba nitumie fursa hii, Mheshimiwa Spika, niwashukuru wapiga kura wangu wa jimbo la Ukonga, na leo baadhi yao wako hapa kwa kunivumilia katika kipindi ambacho natumikia serikali na kuendelea kuniunga mkono kule jimboni. Lakini nampongeza katibu wangu ndugu Ayubu Msalika na wenzake pale kwenye ofisi ya jimbo kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuendelea kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Spika, kipekee naomba nikupongeze wewe binafsi kwanza kwa kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge ya IPU. Mimi uchaguzi wako sikupata shaka. Sisi tunaofahamu sifa zako tulijua unastahili na unafanya vizuri. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Aidha, niendelee kupongeza wewe pamoja na Mheshimiwa Musa Azzan Zungu mbunge, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuongoza na kusimamia kwa umahiri shughuli za bunge. Vile vile nawapongeza Mheshimiwa Daktari Joseph Kizito Mhagama mbunge na Mheshimiwa Philip Deodatus Philip Mwanyika mbunge kwa kuteuliwa kuwa wenyeviti wa bunge. Tunawaombea Mungu aendelee kuwasimamia katika kazi zao. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi waliochangia wamenipongeza. Upo msemo wa Kiswahili unasema usimsifie mwenye mbio, msifie anayemkimbiza. Mheshimiwa Spika, kazi tunazofanya wizarani sifanyi peke yangu, ipo timu pale wizarani. Naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda mbunge, naibu waziri wa ardhi na mbunge wa Kavuu. Nitumie fursa hii vile vile kumpa pole kwa kupoteza wananchi wake 7. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Pinda unaweza kumuona ni mkimya. Kwanza amepita jeshini na wewe unafahamu ndio mjeshi wa bunge hili, lakini la pili ana uzoefu mkubwa wa utumishi wa umma pale wizarani, anatusaidia sana hasa sisi katika kuona jinsi gani ya kuenenda. Nimshukuru Injinia Anton Sanga, katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pale wizarani tunamuita Baba Paroko. Mtendaji huyu ana sifa zote za utendaji wa umma, ni mtu mpole, msikivu, na waheshimiwa wabunge wengi hapa ni mashahidi jinsi anavyoendesha wizara yetu ya ardhi. Nimshukuru Bi Lucy Kabyemera, naibu katibu mkuu, ambaye pale kwetu kwenye uongozi wa wizara ndio practitioner wa wizara. Amekuwa akitushauri na kutusaidia vizuri na amekuwa kiungo kizuri baina yetu sisi viongozi wakuu wa wizara na watumishi wenzake. Ndugu Nathaniel Mahonge, kamishna, Evelyn Mugasha, Chief Valwa, mkurugenzi wa upimaji na ramani na watendaji wote wa management. Lakini Mheshimiwa Spika, watumishi wote wa ardhi ngazi za mikoa na wilaya ambao wanatekeleza majukumu yao ya kila siku tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nawashukuru viongozi wa dini, hasa kiongozi wangu wa kiroho Baba Askofu Alex Gad Malasusa kwa malezi ya kiroho. Lakini nawashukuru viongozi wa dini jimboni, Ijumaa hapa walikuja mashehe na leo amekuja Prophet Nicholas Suguye, yuko hapa katikati yetu, wameendelea kutuombea na kutusaidia kiroho. Mheshimiwa Spika, tunaendelea kuwaomba waombee taifa letu, wamwombee rais wetu na waendelee kutuombea. Mheshimiwa Spika, mimi nimejifunza mengi kwa marehemu baba yangu Captain William John Silaha, lakini nitasema mambo mawili. Baba yangu alinifundisha mambo mengi, lakini makubwa mawili. La kwanza ni kuheshimu kazi. Wale waliowahi kufanya kazi na mzee yule, Mheshimiwa Tabasamu anafahamu, alikuwa ni mtu mwenye kuheshimu kazi. Lakini la pili, alinifundisha ukiamka asubuhi lazima uandike to do list, uandike orodha ya shughuli utazozifanya, na jioni ufanye tathmini ya yale uliyoyafanya, ni yepi umefanikiwa na ni yepi hujafanikiwa, ili uhamishie siku nyingine. Mheshimiwa Spika, mafunzo hayo yamenifanya na mimi nije na miongozo mitano ambayo nimewapa watendaji wa wizara wawe wanayazingatia katika utendaji wao wa kazi. La kwanza ni sense of urgency. Lazima tunapofanya kazi ya umma tuweke seriousness na kuwa na uharaka wakati wote, kwa sababu wananchi tunaohudumia wanahitaji matokeo ya kwenda kufanya shughuli zao. Msingi wa pili ni sense of care. Lazima tuwajali Watanzania, lazima tuwahudumie kwa upendo, lazima tuwajibu kama sisi tukijibiwa hivyo tutajisikiaje ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana pale wizarani nimekataza kuacha kusaidia Watanzania na tuanze kuwahudumia kwa sababu ni haki yao kupata huduma kwenye serikali yao. La tatu ni discipline, nidhamu. Lazima tukisema saa 2 ni saa 2, lazima tukisema saa 4 ni saa 4, lazima tuheshimu watu na lazima tuheshimiane. La nne ni attentiveness. Lazima tuwe tunasikiliza na kuelewa. Sio unaambiwa kitu leo unamwambia mwananchi akija kesho hukumbuki alikuambia nini. Lazima uzingatie. Pale wizarani tuna wataalamu, sisi ni viongozi. Ukimsikiliza mwananchi msikilize kwa makini, umwelewe ili uweze kumtatulia shida yake. Lakini la tano ni result orientation. Lazima tuwe na majawabu ya matatizo ya Watanzania. Hatuwezi kuwa watu ambao tumekaa na majibu. Aliniambia Mheshimiwa Yahaya Nawanda, mkuu wa mkoa wa Simiyu, rafiki yangu, tuwe na majawabu. Majibu ni njoo kesho, majibu nashughulikia. Majawabu Mheshimiwa Jenjeri ni shahidi. Tumeweka kliniki pale ya Bunge, amepata hati zake 5, nyingine alikuwa anashughulikia kuanzia 2010, amezipata hapa leo. Alikosa tu muda wa kuchangia. Lazima tuwe na majawabu. Ndio ile to do list aliyenifundisha baba yangu. Uweke malengo yako, uweke matokeo. Mheshimiwa Spika, haya matano yanatumika kwenye corporate world. Humu kwenye serikali tumeongeza la sita, la integrity. Lazima tufanye kazi yetu kwa uadilifu. Mheshimiwa Spika, maneno matakatifu ya Mungu toka kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwani hiyo rushwa hupofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Mheshimiwa Spika, ukifanya kazi hii hasa ya ardhi, sina nia ya kuencourage sekta nyingine, ukifanya bila integrity utapofuka macho, na ukipofuka macho maneno ya wenye haki utayapotoa. Utajikuta unayasikia wewe, huwezi kupata tena ule uwezo wa kusikia, kwani macho yako yamepofushwa. Mheshimiwa Spika, nithibitishie bunge lako tumedhamiria kufanya kazi. Wizara ya Ardhi tumedhamiria kufanya kazi. Waheshimiwa wabunge hapo wamesema wengi kwamba ardhi ni rasilimali muhimu sana. Kilimo kinafanyika kwenye ardhi, mifugo kwenye ardhi, maliasili ni ardhi, maji na vyanzo vyake ni ardhi, mazingira ni ardhi, madini ni ardhi, miundombinu na nishati zote zinapita kwenye ardhi. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wameshauri sana kwamba wizara hii ni sekta mtambuka na tufanye kazi kwa kushirikiana. Nithibitishie bunge lako tukufu, tunashirikiana sana ndani ya serikali, wizara zote zinazohusiana na ardhi tunashirikiana, Na kama mlisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Bashe hapa, ndani ya bajeti ya kilimo ametenga shilingi bilioni 5 kwa ajili ya upimaji wa ardhi za mashamba, na tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wa mifugo, Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini, Mheshimiwa Angela Kairuki na mawaziri wengine wote, tukiratibiwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Condester Michael Sichwale ametukumbusha maneno ya msingi sana ambayo baba wa taifa aliyasema mwaka 1958. Ni maneno marefu, sina haja ya kuyarudia, lakini yako kwenye Hansard. Baada ya uhuru, Mwalimu Nyerere aliamua kidhati kabisa kuondosha umiliki wa ardhi kwa utaratibu wa freehold, akaleta umiliki wa ardhi kwa utaratibu wa leasehold mwaka 63. Lakini kama haitoshi, mwaka 1969 akaweka